Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yanga imetua Mwanza asubuhi ya leo Jumamosi kwa ajili ya mchezo wake wa Ligi Kuu dhidi ya African Lyon unaotarajiwa kupigwa Jumatatu katika uwanja wa Kirumba. Kikosi hicho kimewasili na msafara wa watu 26 ikiwa wachezaji 22 na viongozi wanne, huku kocha mkuu Mwinyi Zahera akikosekana katika kundi hilo. Meneja wa timu hiyo Hafidh Swaleh amesema makosa yaliyoonekana katika mechi iliyopigwa dhidi ya Ndanda hawatarajii kujirudia, baada yake wanatarajia ushindi.
Kwa kweli makosa yamefanyika na sare ni moja kati ya matokeo ya mchezo. Mwalimu ameona makosa. Kwa kweli makosa yamefanyika na sare ni moja kati ya matokeo ya mchezo. Mwalimu ameona makosa, atarekebisha kutoka leo mpaka Jumatatu nadhani mambo, kwa sababu makosa ameona, kuna vitu ambavyo vimekosekana, kuna vitu vingine vilibadilika badilika, kwa hiyo yeye atarekebisha. Nadhani mambo yatakuwa mazuri na tunaweza kupata ushindi. Kama nilivyokwisha kusema kwamba tulifanya makosa, kuna vitu tuli create chance nyingi lakini tumekosa, tumepata penalty tumekosa, lakini ni moja kati ya mchezo. Unajua penalty haina mwenyewe, kwa hiyo tume accept hiyo sare ya 1-1 na nadhani mwalimu atarekebisha.
Ameongeza kuwa wanajua wazi Lyon wanahitaji pointi 3 ili kujikwamua mkiani, hivyo watakuwa makini sana kuwakabili ili kufikia malengo yao.
Unajua kila mechi ina uzito wake. Wao watakuja na wanataka matokeo. Unajua kila mechi ina uzito wake. Wao watakuja na wanataka matokeo na sisi tunataka matokeo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini sisi dhamira yetu ni kwamba tuko nyumbani Kirumba, tunataka point 3.
Yanga imetua jijini hapa majira ya saa 1:30 asubuhi na shirika la ndege la Air Tanzania na kupokelewa na mashabiki wake ambao waliwasindikiza kutoka uwanja wa ndege hadi mjini.